Mnachukua tear gas, mna smoke.
Flavor ni foreign.
Ah, Kenya hapana.
Jesus.
Hali hapa Nairobi ni ya wasiwasi, waandamanaji wanazidi kusukumwa na polisi. Aki, gas, gas.
Wameshalipia na mochwari.
I hope mko poa guys. Nimeona kila mtu anasema sapa ni Zayuni na mimi imebidi nijipange. Nimepitia hapo kwa pedi wa masanduku kutafuta ile affordable, the cheapest one. Wameniambia ni 13K. Nimeamua nikajichukulie kangu in case nishalipia manzi.
Unajua Kenya sio nchi.
Watanzania wanashangaa.
Bwana
Watanzania wamebaki vinywa wazi, hawaelewi nini kinaendelea.
hawaelewi kunafanyika nini.
They've been shocked bro. Yaani wanajiuliza kwani hawa, unajua wanasemaje? Wanasema Kenya sio nchi.
Kile ni kishikilizio cha dunia. Yaani dunia iko hivi, alafu kuna kile kinachoishikilia dunia. Ndio Kenya yenyewe.
Hey, I say Kenya is a miracle country. Yani Kenya na watu wake wote ni miracle. I say you guys, Kenya mnaoga maji ya washawasha. Hey, mnachukua tear gas, mna smoke.
Flavor ni foreign.
Ah, Kenya hapana.
God have mercy upon us.
Nanyosha mikono from today, nanyosha mikono. Kenya. Ah, I say hapana. Yaani maji ya washawasha ambayo najua mtu yale maji yakikumwagikia unawashwa almost 1 week, 2 week. Alafu ile tear gas ikiingia kwenye macho unavimba. Nyie mna smoke. Maji ya washawasha mnaoga. And you guys are serious kabisa. Ah, alafu nataka mseme kwamba Kenya sio miracle country. I say Kenya nimenyosha mikono.
Wow, very interesting.
Ila Kenya jamani. Yaani Gen Z wanafanya vituko na alafu fear hawana. Mi na feel spirit za wa heroes wa nyuma akina Dedan Kimathi, Kwame Nkrumah, Jomo Kenyatta zimewaingia alafu zikaenda na uoga yote. You tell me why literally hao watu anything kuongelea kifo yao wanaunda eulogy. Hey, mi hata sijui nini ilinifanya nikaingia kwa hiyo jeneza guys. Anyway, juu kama ushaijipata in a situation where you have money na unashindwa utaanzisha biashara gani, na hizi pesa ukikaa nazo utakula ziishe. Juu ukianzisha biashara ni riski, kanjo yuko hapo, sijui single business permit. That's where Finity Market comes in. This is a stock exchange company where you buy bonds at a cheaper prices, alafu kampuni inakuuzia kwa niaba yako at a higher prices, thereby making a profit. Imagine with a minimum purchase of 1,000 Kenyan shillings, uko entitled to a guaranteed 6% profit. Hiyo inamaanisha kama uliinvest hiyo 1,000 shillings unapata profit ya 60 bob in 24 hours. Alafu hiyo profit yako na capital iko withdrawable upon maturity. Infinity Market iko regulated na Capital Market Authority of Kenya.
Hiyo ni ukweli.
Why should you worry? And what are you waiting for? Si join kutumia link yenye nimepina hapo comment section. Ujoin wengine bana kutengeneza pesa, au sio? Tuendelee na video.
Sawa, leo ni maandamano. Lakini kilichonishangaza kuna watu wanaandika usia. Usia mnahitaji huko kwenu? Usia. Yaani mtu anaandika kwa mfano Sabato Peter amezaliwa mwaka 1970, Amekufa tarehe 25 mwezi wa 6 2025. Ndicho hicho wanachokifanya. Hey guys, yani kuna Wakenya tayari wameshajipeleka mbinguni wenyewe. Tayari wameshaandika usia, wameshajipeleka mbinguni wenyewe. Wameshalipia na mochwari.
I hope mko poa guys. Nimeona kila mtu anasema sapa ni Zayuni na mimi imebidi nijipange. Nimepitia hapo kwa pedi wa masanduku kutafuta ile affordable, the cheapest one. Wameniambia ni 13K. Nimeamua nikajichukulie kangu in case nishalipia manzi. Nishalipia hii. Na in case unataka just call me, nitakupea huyu plug. Tusiende kama tunaachia watu pressure sijui ati changisha sanduku ya 60K. No, this is 13,000 only. Haina haja manze ujiweke kwa mahesabu mingi, ma expensive ones zenye wezi mudu. Na pia kama unataka zile expensive ziko, we kuja, mimi nimejipatia kangu haka tu. Manze, kama unahitaji just holla me.
Bas, karibu hapa hivi, acha nikuonyeshe. Kuna vitu high quality. Wahitaji sanduku nzuri kama hili? Yo!
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Guys. Ah. We. Huku ndani kuna joto. Sasa guys, kama umesema ni pesa ngapi? 13. Imagine.
Jamani.
I wonder.
Wameshalipia mochwari wenyewe, sasa hivi wako zao mbinguni. Tayari hata kabla hawajafa wameshajifia. Watu wako tayari mbinguni huko. Wanapiga story na Malaika Gabrieli. Watu wako mbinguni huko, waishalipia hadi mochwari huko.
Guys, you know, tear gas is nice for life. I am a patriot. Napigwa tu tear gas huku.
Unaona ile ujinga iko.
The bombs are coming in. Oh my God, tear gas.
Jesus.
Mama, mama, mama.
Jesus.
Yeah. Oya,
Tumesikia vibaya. Yo, tumelia sana. Lakini nasema one term siku zote, one term juu, jeshi ni ya ground. Sisi tulikuwa mboka, hata hatukuwa tuandamane. Hey, Masai nengi. Pu pu. Masanse, utafanya na retaliate mtu yangu, una deglow.
Hali hapa Nairobi ni ya wasiwasi, waandamanaji wanazidi kusukumwa na polisi. Aki gas gas, aki gas gas, wacha nitoroke.
Hello.
Kamera guy,
Kimbia bana.
hii ni noma, sijui ni nini inaendelea hapa, ni kama watu wanarushiana mawe.
Jameni, nia ya maandamano ni nini haswa?
Kasongo amekataa kushuka. Sasa hivi tutamshika mguu tumvurue tumshukishe. Inanukia kama kitunguu.
What are you saying, man? What are you saying?
Hii kitu ni tamu. Wah, tamu sana. Weka nyingine, weka nyingine.
A few moments later.
Hii kazi si ya watu wa roho nyepesi. Sitawahi vuta tear gas tena, inachoma hadi kwa roho.
Hello.